Asante kwa kuendelea kufuatilia Uhondo Online TV. Taarifa kubwa kwa siku ya leo ni kifo cha mchambuzi maarufu wa soka Mwalimu Alex Kashasha ambacho kimetokea leo akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Kairuki mkoani Dar es Salaam. Wadau mbalimbali wameweza kuandika kuhusiana na namna ambavyo wameweza kuguswa na msiba huu. Naye Oscar Oscar, mchambuzi wa soka, ameweza kuandika pumzika kwa amani mzee wangu. Bodi ya Ligi Tanzania wameweza kuandika kupitia ukurasa rasmi wa TBC Online wa Instagram, wamesema pumzika kwa amani Mwalimu Kashasha, poleni sana TBC. Zaka za kazi ameweza kuandika pumzika kwa amani mzee Kashasha. Wadau wengine, Ima ameweza kuandika du I say apumzike kwa amani mwalimu. Edo Kumwembe ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mwalimu Kashasha amefariki, I feel so sad, Mungu amlaze. Huo ndio ujumbe ambao ameweza kuandika Edo Kumwembe. Maulid Baraka wa Kitenge kupitia ukurasa wake wa Instagram naye ameweza kuandika mchambuzi nguli wa soka Mwalimu Alex Kashasha amefariki dunia leo Agosti 19, 2021 wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Kairuki mkoani Dar es Salaam. Na hii ni kama ambavyo niliweza kukujuza, na ameweza kuongeza kitu akisema kumbukizi na Mwalimu Kashasha, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Hapo ilikuwa ni moja ya chambuzi ambazo alikuwa akizifanya Mwalimu Alex Kashasha, naye Maulid Baraka wa Kitenge akiwa anasikiliza kama namna ambavyo inaonekana hapo. Naye mchambuzi George Ambangile ameweza kuandika RIP Mwalimu Kashasha. Baraka Mpenja, mtangazaji huyu wa mpira, ameweza kuandika ops, hata tuumie vipi, Mungu atabaki kuwa Mungu. Kwa heri Mwalimu Alex Kashasha, pumzika kwa amani mwamba. Ile kwako Mwalimu Kashasha tutaikumbuka. Kamalizia kwa kusema RIP Kashasha. Dominic Salamba, mchambuzi huyu wa soka, ameweza kuandika pumzika mwalimu wangu, pumzika, ni ngumu kukubaliana na hili ila ndiyo kazi ya Mungu. Jemedari Saidi mwana wa Kazumari ikifahamika hivyo, ameweza kuandika msiba mzito, Mwalimu Kashasha hatunaye. Mchambuzi wa soka wa TBC FM Mwalimu Kashasha amefariki, taratibu za mazishi zitatangazwa baadaye. Hayo yamekuwa ni maandiko ya watu mbalimbali, hususan wachambuzi wa soka nchini Tanzania wakiweza kuandika na kitu ambacho kinaendelea huko katika mitandao ya kijamii. Hii ni Uhondo Online TV, endelea kuwa karibu kwa taarifa mbalimbali tutakazokuwa tunakufikishia. Ni msiba mzito kwelikweli kwa wadau wa soka, lakini na kwa wanamichezo kwa ujumla.